Wrong foundations.
Wrong foundations.
Naam, misingi mibaya.
Misingi mibaya.
Biblia inasema kitabu cha Zaburi 11 mstari mdogo wa 3.
Mm.
Je, msingi ukiharibiwa mwenye haki atafanya nini?
Mhm.
Nadhani foundation ni msingi kwa Kiswahili kizuri.
Ndio, ndio, ndio.
Je, msingi ukiharibiwa mwenye haki atafanya nini?
Yes. Atafanya nini? Okay.
Unapata kwamba msingi wowote ambao umeanzishwa vibaya utaprogramu maisha yako yakae vibaya.
Mm. Mhm.
Kuna watu ambao wanaanza safari bila Mungu.
Mm. Yes.
Wakifika katikati ya safari wanaanza kuita Mungu.
Mhm. Ndio.
Nataka watu wajue hivi, Mungu hana time ya kujiingiza mahali ambapo hatakiwi.
Ehe. Yes.
Mungu anataka uanze na yeye kabla hata hujaanza, awe mwanzoni.
Mm.
Kama ni safari, kumbuka kuna wakati unaposoma Biblia kitabu cha Marko sura ya 4, kuna wakati ilipofika jioni Yesu akamwambia wanafunzi wake kwamba tuvuke mpaka kule ng'ambo.
Mhm. Mm.
Ilikuwa unapoanzia mstari wa 35. Na Biblia inasema kwamba walipoanza safari ya kuvuka bahari, wakafika katikati ya bahari, kukatokea dhoruba.
Yes. Mm. Mm.
Dhoruba na mawimbi zikapiga mashua, karibu mashua izame, maji ikaanza kujaa ndani.
Mm. Mhm.
Wanafunzi wakang'ang'ana kutoa maji kwa muda mrefu.
Mm. Yes.
Baadaye walipoona wamefika mwisho wao, wakageuka wakasema, na sisi tunang'ang'anaje na Yesu amelala?
Mm. Ndio.
Yesu naye saa hizo ako pale nyuma ametulia tu.
Mm.
Wakaenda wakamwamsha, wakamwambia, mwalimu, hata huna wasiwasi ya kwamba tunaangamia ilhali unalala?
Tunaangamia. Ya. Ya.
Yesu akamwambia, kwani kuna nini?
Mm.
Imani yenu ipo wapi?
Ndio.
Akaamuka akakomea upepo na upepo ukanyamaza.
Mm.
Ningependa ujue hivi, ijapokuwa kulikuwa na dhoruba katika mashua na bahari, uzuri na umuhimu ulioko ni kwamba hawa wanafunzi walianza safari pamoja na Yesu.
Okay. Ndio. Mm. Pamoja na Yesu. Wonderful, wonderful.
Hata kama Yesu alikuwa analala, alikuwa ndani.
Mm. Hivyo hawangezama.
Hawangezama, haingewezekana kuzama, maana walianza pamoja naye.
Wow. Yes. Hiyo ni nzuri.
Ningependa kuuliza mtu leo hii, sijui unapitia mambo gani?
Mm. Yes.
Swali langu ni kwamba hiyo safari yako ambayo umeanza, ulianza na Mungu ama ni Mungu unajaribu kumuhusisha ainterfere na mambo yako?
Mm. Mhm. Wakati ambapo ushaanza. Right. Right. Tuseme